Zitakuwa bayana siri.
Matangazo yenu yalitoka siku nyingi Manazil, wengi waliona katika klipu na mitandao, lakini wengine saizi ni wagonjwa na wengine tumewazika, walipania haswa jambo hili. Kwa hivyo sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia, ametuwezesha mimi na wewe tumekaa katika viti ambavyo tulitaraji tukae, tumshukuru Mwenyezi Mungu japo kwa kusema alhamdulillah. Lakini tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie kuyalinda yale mema yote tuliyokuwa tukiyatenda katika Ramadhani. Tuyalinde, kwa sababu kutenda ni jambo lingine na kuyalinda yale matendo ni jambo lingine. Waweza ukatenda sana, lakini baada ya Ramadhani ukayaporomosha yote. Kwa hivyo kazi kubwa tulionayo sasa ni kuyalinda yale matendo yote tuliyoyafanya ambayo ni mema matupu. Hakuna Muislamu ambaye ana furaha leo kwa Ramadhani kuondoka. Katika mwezi wa Ramadhani alikunywa pombe, katika mwezi wa Ramadhani alifanya upuuzi fulani na upuuzi fulani. Sote tunataraji kwamba Mwenyezi Mungu leo anatulipa kwa yale mema ambayo tulikuwa tukiyafanya. Mwenyezi Mungu inshallah atulipe. Lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu tuyaishi yale matendo mema tuliyoyatenda katika Ramadhani, kwa maana tuendelee kuishi nayo. Tukiwa katika Ramadhani tulikuwa na tabia ya tasamuh. Tasamuhu maana yake ni kusameheana. Mpaka leo sasa Ramadhani imeisha, hebu tuonyeshe kwa vitendo tunaweza kusameheana. Tusameheane. Aliyemkosea mwenzie amtake radhi, lakini aliyekosewa naye atoe msamaha, awe ameombwa radhi au hajaombwa, atoe msamaha. Pia tulijipamba na tabia ya subra katika mwezi wa Ramadhani, tulijipamba na uvumilivu katika mwezi wa Ramadhani, tulijipamba na kuvumiliana. Hivyo hivyo Ramadhani imeisha, lazima tujue kwamba jambo hilo ni la ibada, lazima tuendelee kujipamba nalo. Niwapongeze tena Manazil, mmeleta jambo kubwa kwelikweli, kwa sababu hakuna aliyenuna humu ndani, kila mnimtazama ana furaha. Na Mtume Muhammad asema kwamba afdhalul fadhail idkhalu sururi ala almuslimi, bora kabisa lililo kubwa ni kutia furaha katika nyoyo za Waislamu. Kuna kufurahisha na kuchekesha. Hapa hawachekeshwi watu, wanafurahishwa. Kwa hivyo hawa Manazil wametuita hapa tufurahi sote kwa pamoja, lakini kufurahi pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sina maneno mengi, nimalizie kwa kusema kwamba katika Ramadhani tulijizuia ndimi zetu kutukana, hivyo hivyo tusiendelee kutukana. Tulijizuia ndimi zetu kusengenya, hivyo hivyo baada ya Ramadhani tusisengenye. Tulijizuia kusema urongo, hivyo hivyo baada ya Ramadhani tusiseme urongo. Tujitahidi kuwa wa kweli, kama ambavyo mtu katika Ramadhani alikuwa hadanganyi akiogopa kuharibu somo yake. Sasa tunaendelea na ibada zingine kama swala. Utaharibu swala yako kwa kusema uongo, utaharibu swala yako kwa kusengenya, utaharibu swala yako kwa kutukana. Kwa maana kwamba Ramadhani ilikuja kutufundisha akhlaqi za Uislamu. Nabii Muhammadin ametuambia katika hadithi sahihi kwamba almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli kabisa ni yule ambaye Waislamu wamepata amani, Waislamu wamerelaksi, Waislamu wamepumzika, wamesalimika kutokana na shari ya ulimi wake na mkono wake. Ukiona ulimi wako hauwajeruhi Waislamu wengine, wewe ndio Muislamu. Ukiona mkono wako haujawadhuru Waislamu wengine, wewe ni Muislamu. Lakini ukiona watu wanajeruhika kwa ulimi wako, una matatizo kwenye Uislamu wako. Mkono wako ni sababu ya kuwadhuru na kuwaumiza wengine, wewe una shida katika dini. Kwa hivyo tujipambeni na sifa hizo, sifa ambazo tulijipamba nazo katika mwezi wa Ramadhani. Muislamu mwezi wa Ramadhani alikuwa hapigani. Muislamu katika mwezi wa Ramadhani alikuwa ni mtu wa kuhurumia. Hivyo hivyo tuendelee kuhurumiana.
Lakini nimalizie kwa kusema Ramadhani, ndugu zangu, imetutibu sana, na kama huelewi imekutibu vipi, nitakwambia maneno. Mwezi wa Ramadhani, miongoni mwa faida zake kuja, ukiachilia mbali sisi kuingia katika uchamungu, Ramadhani ni tiba kwenye miili yetu, imetutibu mambo mengi. Ikiwa siku tatu ayyamul bidhi zinaweza kumtibu mtu afya ya akili, siku tatu kwa mwezi zinaweza kumtibu mtu afya ya akili kwa mafundisho ya Mtume Muhammad. Je, siku 30 tulizofunga? Maana Mtume anasema hikma ya kuwekwa zile siku tatu za ayyamul bidhi kufunga ni kutibu afya ya akili. Kimaumbile, viumbe tulioumbwa sisi na wanyama, kila inapofika tarehe ile 14, 15, 16 kila mwezi kwa mwandamo wa mwezi, akili hutetereka. Nikisema hivyo naeleka, akili huyumba kama ni dishi linayumba, kisha huku ndani TV hamuoni vizuri, zinatokea chenga chenga, na akili za viumbe huyumba tarehe 14, 15, 16. Sasa ili uwe na akili nzuri, Nabii Muhammad akatuambia tufunge ayyamul bidh, akili inakuwa sawa sawa. Ndio maana katika tarehe zile wanaoanguka vifafa huanguka sana, wenye kuugua vichaa huzidi vichaa vyao, na wenye visirani hupamba moto, na ndoa huvunjika sana tarehe zile. Hakuna nisamehe, hakuna bahati mbaya katika 14, 15, 16. Ikiwa tumewekewa kila mwezi siku tatu hizo, haya sie tumefunga mwezi mzima, tumejitibu kiasi gani sie? Sisi tumejitibu mno kwa kule kufunga. Kwa hivyo lazima tufurahi siku hii ya leo, lazima tufurahi kwa sababu tumemaliza sie kutoka kwenye matibabu, tumetibiwa akili, tumetibiwa mwili, tumetibiwa afya nzima. Mtaalamu mmoja anasema katika mwili wa mwanadamu kuna maradhi yanaitwa maradhul ma'zun. Katika elimu ya tiba yanaitwa maradhul ma'zun. Maradhi haya yanatokana na hasadi, yaani mtu kulimbikiza hasadi kidogo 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 kidogo, anakuja kupata ugonjwa huu ambao ugonjwa huu matokeo yake ni kansa ya ubongo au ya moyo. Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hii. Sasa wanasema wataalamu wa elimu ya tiba kwamba maradhi haya almazun, hakuna tiba sahihi ya kutibu zaidi ya kufunga. Ukitaka ujitibu ili usipate maradhi haya, pendelea kufunga Jumatatu, Alhamisi, siku tatu za 14, 15, 16 na mwezi wa Ramadhani mzima, huwezi kuugua maradhi haya. Na leo maradhi yanapamba moto kwa sababu ya kula mno. Maradhi ya hasad yanapamba moto kwa sababu ya kula ovyo. Mwenyezi Mungu atuepushe. Mtu mmoja wa elimu ya tiba ambaye ni Mwingereza anaitwa Mark Maxon. Kwa wale mnaosoma vitabu, anaitwa Mark Maxon. Huyu ni mwanasayansi wa Uingereza. Yeye alisema hivi, mwili wa mwanadamu una store tatu za kuhifadhi mafuta. Store ya kwanza ni kwenye moyo, na store nyingine ni kwenye figo, na store nyingine ni tumboni. Store hizi zikizidiwa na mafuta, ndio mwanadamu anaambiwa ana kolesterol. Kolesterol imezidi, maana kuna kolesterol inayotakiwa kwenye mwili na kuna kolesterol haitakiwi. Ile ambayo haitakiwi ni mafuta yaliyozidi, na hakuna tiba sahihi ya kuondosha kolesterol hii kwa haraka zaidi ya saumu. Ndio nikasema tumetoka kutibiwa. Kwa hivyo waliotuwekea furaha leo, sisi tumetoka hodini wazima, tumejitibu. Aliyekuwa akili inataka kutetereka sasa ni mzima, hakuna chizi humu hata mmoja. Mwenyezi Mungu inshallah tuafikishe, tuendelee kufurahi Kwa kuwa leo ni siku ya furaha, nisichukue muda mrefu ili tuendelee na furaha. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema afdhalul fadhail, jambo kubwa lililo bora kabisa, idkhalu sururi ala almuslim, ni kutia furaha kwa Waislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.